Ebana, kwa mara ya kwanza kabisa Zari the Boss Lady amenyoshea mikono wanaume wote duniani, na kuna tukio kubwa ambalo limemkuta Zari, ndio maana amesema hapana, leo hii lazima niwape salute wanaume wote duniani. Unajua Zari ni mwanamke ambaye akipenda amependa kweli, na tumejionea kwa Diamond Platnumz jinsi ambavyo Zari na Diamond Platnumz walikuwa wanapendana haswa kipindi cha 2016, 2017, 18 kwa hapa Tanzania kulikuwa hakuna kapo ya moto ambayo inashinda mahusiano ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, na hii ikapelekea kila mmoja aweze kumpenda sana Zari na vitu kama hivyo, kwa sababu alionyesha upendo wa dhati kabisa kwa Diamond Platnumz. Sasa baada ya hapo Zari alipoachana tu na msanii Diamond Platnumz, Zari aliharibika kidogo kisaikolojia, kwa sababu akaanza kubadilisha wanaume kila baada ya muda fulani. Kwa mfano kipindi cha 2019, 2018 pale 18, 19, 20 hadi 22, Zari alitubadilishia wanaume kama watatu hivi, na baada ya hapo Zari akasema hapana, itabidi tu nitulie. Na kwa bahati nzuri Zari akampata jamaa anaitwa Shakibu, na 2022 mwishoni Zari pamoja na Shakibu akafunga ndoa nzuri kabisa. Zari akawa ni mke wa Shakibu na Shakibu akawa mume wa Zari the Boss Lady. Watanzania walimpenda sana Shakibu kwa sababu ni mtu ambaye inaonekana kabisa alijishusha na alikuwa anaonyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa Zari the Boss Lady. Hilo ni jambo ambalo Zari alisema hapana, huyu mwanaume itabidi nitulie naye tu kwa sababu ni mtu ambaye hana makuu, na unajua hata hali ya kifedha ya Shakibu haipo vizuri sana, ndio maana Zari na Shakibu wakakaa kwa muda mrefu sana na wakaishi kwa amani pamoja na upendo. Sasa bana, kuna kitu ambacho kimemkuta bibie, kimemkuta Zari huko South Africa, na Zari leo hii amesema hapana, itabidi niandike tu kila mmoja atambue kitu ambacho kinaendelea. Zari ameposti picha yake hapa akiwa chumbani kwake ametulia, na kwenye caption pale chini amesema kwamba ukiona mwanaume wako hakuchiti basi ujue kwamba hana pesa. Akipata pesa tu, hakuna mwanaume mwenye pesa ambaye hachiti. Hilo ni jambo ambalo Zari the Boss Lady ameandika, na inaonekana sasa hivi Shakibu ameanza kupata pesa za hapa na pale na ameanza kumchiti Zari. Ndio maana Zari amesema amenyosha mikono kabisa na amesema kwamba ukiona mpenzi wako hakuchiti ujue kabisa kwamba huyo mpenzi wako hana pesa. Hilo ni jambo ambalo Zari ameandika siku ya leo. Na unajua sasa hivi ni kama wiki tatu wiki nne hatujamuona Zari akiwa na Shakibu, pengine tayari wameachana. Lakini mimi sijaunga mkono sana hii statement ya Zari the Boss Lady kwamba ukiona mpenzi wako hakuchiti ujue hana pesa, kwa sababu mimi Hans kama Hansi hapa sijawahi kuchiti hata siku moja, na sio kama sina pesa sana, hapana, hela zipo kidogo, lakini kuchiti inakuwa ni ngumu sana. Issue ya kuchiti nahisi ni jinsi tu ambayo mwanaume anakuwa na hiyo tabia, ipo damuni tu, hata kama hana pesa atakuchiti na hata kama ana pesa atakuchiti vile vile. Lakini kusema kwamba mwanaume ambaye hana pesa inakuwa ni ngumu kuchiti, hilo ni jambo ambalo halijakaa sawa kabisa, kwa sababu kuna wanaume wana pesa nyingi sana lakini pia hawachiti na wanawapenda na kuwaheshimu wanawake. Ni jambo tu la kumheshimu mwanamke ambaye ulionaye ndio inapelekea usichiti kabisa. Bana, hapo chini kutana kwa pamoja na utaniambia unakubaliana vipi na msemo huu wa Zari the Boss Lady. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.